Mtazamaji, kama unavyoona sasa hivi, kama unavyotazama muda huu, unaweza ukasema hali ilivyo haivumiliki.
Nimekwisha mtaja mheshimiwa mzazi wa marehemu apewe shada na aweke.
Familia ya marehemu ANETH Bitea, kama unavyoona, hii ndiyo safari yake ya mwisho na hapa ndipo alipopumzishwa katika nyumba yake ya milele.
Tunaomba baba na mama washike kwa pamoja shada lao
Wasafi Media tumefika hapa kuhakikisha tunakuletea kile kinachotokea.
na mwakilishi wa mama.
Ikumbuke kwamba ANETH Charles Bitea alizaliwa Juni 18, 1983 na kufariki Novemba 6, 2022.
Kwa hiyo Bukoba sisi huwa mama hafi. Akifariki mama mzazi lazima mwakilishi wake awepo. Asante, tunaomba tuwapatie ua lao.
ANETH alikuwa na mume pia, lakini ANETH alikuwa ni mtumishi wa mamlaka ya mapato Tanzania TRA jijini Dar es Salaam.
Tunaomba shada la mama na baba wa marehemu.
Hapa kama unavyotazama, hii ndiyo safari yake ya mwisho na hapa ndipo alipolazwa.
Asante sana. Ninaomba
Hii ndiyo nyumba yake ya milele ambapo leo amelazwa dada ANETH.
shada la baba na mama Denisi, wazazi wa mjane, mba shada hilo lije.
Lakini pia ANETH huyo huyo alikuwa na dada yake Atulinda, na yeye amepumzishwa jana katika nyumba yake ya milele kule kijijini kwako.
Shada la wazazi wa Denisi,
Ni kilomita chache, ni maeneo haya haya, ni kijiji cha jirani. Kwa hiyo kijiji hiki, kata hii imekuwa na misiba miwili kwa wakati mmoja. Jana wamezika na leo wamezika pia. Hii ni baada ya ajali ya Precision Air iliyotokea Novemba 6, 2022 ikiondoka na Watanzania au watu 19, lakini pia wengine 26 wakiwa wamenusurika.
wazazi. Tunaomba shada la kaka na dada wa marehemu. Shada la kaka na dada,
Mimi naitwa Alawi Kaboyo, hii ni Wasafi Media. Hiki ndicho kinachoendelea katika maeneo haya, katika kijiji hiki hapa Buyango, wilaya ya Misenyi, mkoa wa Kagera. Hapa ndipo alipolazwa dada ANETH Charles Bitea aliyefariki dunia pamoja na dada yake Atulinda Charles Bitea, na leo ANETH amepumzishwa katika nyumba yake.
kaka na dada wa marehemu. Ndio dada, naomba mpokee shada.
Kazi yake Mungu haina makosa.
Asante dada, kaka tayari.
Tunasema Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Basi wakati huo ninaomba shada la mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya yetu ya wilaya Misenyi, karibu baba kwa ajili ya kuweka shada hilo.
Unaweza ukatazama familia inavyohuzunika, wazazi wanavyohuzunika, lakini pia mume wake anavyohuzunika, ni namna gani ataweza kuwalea watoto wanne ambao ameachiwa na mume wake. Hii ndilo linalomkuta mume wa marehemu ANETH Bitea kwa mtihani kwenda kulea watoto wanne, na kama unavyowaona bado ni watoto wadogo sana, bado wanahitaji malezi ya mama, lakini Mungu kaamua kumchukua mama yao.
La mwanafamilia aitwaye Doto James apewe na aweke shada yake.
Na mtazamaji, kama tulivyokuambia, tutakuja kuongea na mume wa marehemu ANETH Bitea. Tupo naye hapa atueleze mawili matatu, ni namna gani amepokea msiba huu, lakini ana lipi la kuambia Watanzania ambao wamekuwa naye katika kipindi chote cha msiba huu. Kaka, pole sana na msiba huu.
Asante sana, nashukuru sana.
Ambaye hakujui sasa angependa kujua majina yako ni nani, lakini pia utuambie ni namna gani umepokea msiba huu wa mke wako.
Naitwa Dennis Mutayoba. ANETH Bitea ni mke wangu kwa takriban miaka 13 sasa, na sio tu mke wangu, ni rafiki yangu wa siku nyingi sana. Nilipokea msiba huu kwa majonzi, kwa mshangao, mshtuko mkubwa. Kwa kweli kwa sasa sijui niseme nini, ila ni jambo ambalo limeniweka kwenye wakati mgumu sana.
ANETH alikuwa anatokea Dar es Salaam, wewe ulikuwa maeneo gani wakati unapata msiba huu, na nani mtu wa kwanza kupatia msiba huu?
ANETH alikuwa anatokea Dar es Salaam na siku hiyo anaondoka ilibidi nisafiri naye, lakini siseme bahati mbaya au bahati nzuri, nilikosa ticket. Kwa hiyo ikafika saa 2:30 nilikuwa najua atakuwa ameshatua, nikampigia nikaona simpati. Kwa nikampigia, kuna kijana wetu hapa ni driver wetu anaishi hapa Bukoba, anaitwa Linus. Baada ya kumpigia nikamuuliza, vipi Linus, mbona ANETH hapokei, hapatikani? Akasema ndege imedumbukia kwenye maji. Ilikuwa saa 2 kama dakika 37 hivi. Nikamwambia una hakika? Akasema ndio. Lakini akasema haijadumbukia mbali, kwa hiyo nadhani wataweza kutoka kwa miguu. Kwa hiyo nikasema basi, nikajua atatoka kwa miguu. Baada ya muda mfupi nikasikia watu wameokolewa. Kwa hiyo nikajua mambo yanakwenda vizuri. Sasa from time to time mimi na mama zangu wadogo wengi hapa Bukoba nikawa nawasiliana nao. Wakawa wananiambia wale waliookolewa ANETH hakuwemo. Kwa hiyo tukawa na wasiwasi, tunawapiga simu, tunafuatilia mpaka saa 10 jioni ndio tuweza kuconfirm kwamba ANETH na dada yake Atulinde wamefariki. Wote walitokea nyumbani kwangu asubuhi na mimi ndo niliwapeleka airport. Kwa hiyo basi,
Pole sana.
asante sana.
Wewe na mke wako labda mmebahatika kupata watoto wangapi?
Na watoto wanne. Watoto wanne, wa kwanza na miaka 12 na wa mwisho na miaka 3. Yes.
Unaweza kuambia nini Watanzania ambao wamekuwa na wewe katika kipindi hiki kigumu?
Sina cha kusema zaidi ya kushukuru kwa Kutupa pole na kutusaidia kwa namna moja au nyingine. Marafiki zangu, majirani, marafiki, viongozi wa dini na watu wote kwa ujumla waliotusaidia kukabiliana na tatizo hili, na washukuru sana. Sina cha kuwalipa, Mungu atawalipa.
Kwa usio mfahamu ANETH kwa undani, wewe alikuwa ni mtu wa aina gani kwako, kwa uchache tu, kwa ufupi?
ANETH ni rafiki yangu. ANETH ni ndugu, ni dada au niseme ni binti ambaye mimi nimekuwa naye.
Yes, asante sana studio. Mr.
Tumezaliwa, wazazi wetu ni marafiki wa siku nyingi.
Geoffrey wa Kigerera.
Kwa hiyo sisi tumekuwa pamoja tukiwa wadogo na miaka mitatu minne tulikuwa tunafahamiana.
Mr.
Kwa hiyo hizi ni familia ambazo zimekuwa karibu kwa miaka mirefu, kwa sababu baba yake na mama yake ni marafiki sana wa baba yangu na mama yangu.
Geoffrey wa Kigerera unahitajiwa hapa mbele na Baba Padre. Mr. Geoffrey, mahali popote ulipo.
Kwa hiyo tumekuwa wote kwa miaka yote hiyo.
Mr. Geoffrey, Baba Padre anakuhitaji hapa mbele.
Kwa hiyo ni mtu ambaye nimeanza kumuona tokea wakati napata fahamu nilikuwa namfahamu. Na tumekuwa marafiki kwa miaka yote hiyo. Kwa hiyo sina cha kusema, niseme tu ni mtu ambaye hadi nilipofika hapa leo hii ana mchango mkubwa sana. Ndicho naweza kusema.
Shukrani sana na pole sana.
Asante sana.